Kwa mwaka? Swali la mwisho nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na wawekezaji wengi wamekuwa wakilalamika ubora wa nyama inayotoka Tanzania. Sasa mikakati ya serikali ni ipi kuhakikisha kwamba nyama inayozalishwa Tanzania kwenye ng'ombe, mbuzi na kondoo ambayo inaenda nje ya nchi inakuwa na ubora?
Naweza kujibu Mheshimiwa.
Naweza kuendelea? Asante sana ndugu Ramadhani Hassan kwa maswali yako. Ni kweli tumekuwa na migogoro ya wafugaji na wakulima, lakini kama nilivyotoa taarifa yangu mchana huu, serikali imeendelea kutoa na kusisitiza kwa wafugaji mambo kadha wa kadhaa ili kuweza kuepusha migogoro hii ya wafugaji pamoja na wakulima. Moja ya hatua ambayo serikali imechukua ni kurasimisha hivi vijiji ambavyo ni 975. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sisi sekta ya mifugo tunamshukuru sana kwa kukubali kurasimisha vijiji hivi 975. Robo tatu ya vijiji hivyo vinakaliwa na wafugaji. Hiyo ni moja. Lakini pia baadhi ya mapori tengefu na mashamba ambayo sasa yatamegwa ili wagawiwe wafugaji, hiyo pia itasababisha kupungua kwa migogoro hii. Lakini pia sisi ndani ya serikali tuna ranches zetu na mashamba yetu tunayoyaita holding grounds. Ranchi zetu tumechukua hatua za kuwakaribisha wafugaji waweze kuleta ng'ombe wao kwenye ranchi zetu ambazo ziko nchi nzima, ziko Kagera, ziko Rukwa, ziko Kilimanjaro, ziko Pwani, ziko Morogoro, ziko hapa Dodoma. Tumewakaribisha wafugaji waweze kuja, tuwape maeneo ambayo hayakaliwi na ng'ombe, waweke ng'ombe wao, lakini kwa kuwatoza tozo kidogo. Lakini la pili, tuna hizi holding grounds ambazo ni maeneo tuliyoyaweka na kuyahifadhi kwa ajili ya kuweka mifugo baadaye kabla haijaenda kiwandani au kwenda machinjioni. Mashamba haya pia na menyewe yako wazi. Tumesema ndani ya wizara ili kuondoa mchanganyiko huu na mgogoro huu tuupunguze. Haya maeneo pia tumesema tutawapa wafugaji, lakini pia wayaangalie, ni kama waangalizi kwa tozo kidogo, na wenyewe waweze kuingia gharama kidogo. Kwa hiyo tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kupunguza migogoro hii. Tunajua kwamba migogoro hii inasababishwa na mambo makubwa mawili. La kwanza ni malisho na la pili ni maji. Tuna mkakati mkubwa wa mashamba yetu mawili ya mbegu ya kuzalisha majani au malisho ya mbegu, kwamba hayo mashamba sasa yaweze kutoa mbegu nyingi za kutosheleza uhitaji wa wafugaji wanaotaka kununua malisho hayo waende kupanda. Tunataka wafugaji wetu waanze kuona kwamba ufugaji ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo unahitaji kuingia gharama kidogo ili uweze kumfuga ng'ombe na baadaye aweze kukupa manufaa. Lakini pia tuna mpango wa kuanza kuchimba mabwawa kwenye maeneo ambayo yana mifugo mingi. Ni kweli swala la budget linatulimiti kidogo, lakini mwaka huu tuna hela kidogo, mwakani tuna matumaini makubwa kwamba tutakuwa na budget ya kutosheleza ili tuchimbe mabwawa ili tuweze kuwapatia maji wafugaji wetu. Kwa hiyo kwa kifupi, kuhusiana na kupunguza migogoro ya wafugaji na wakulima, hatua hizo ndizo tunazofanya kwa sasa. Kuhusiana na swala lako la ubora wa nyama ya Tanzania, nataka niwahakikishie kwamba nyama ya Tanzania ni bora, inategemea na nani anakupima, lakini nyama yetu ni bora, na niwaambie nyama yetu inasafirishwa nje. Hata sasa nyama yetu inapelekwa nje.
Walio na mashaka na ubora au na maeneo tunapochinja au maeneo tunapopata nyama yetu, tunawakaribisha waje, lakini sisi tunasema nyama yetu kutoka Tanzania ni bora. Wamekuja Saudia, wametukagua, wamesema mazingira yenu ya uchinjaji na mazingira yenu nyama inapopatikana yako vizuri. Wamekuja watu wa Jordan, tulikuwa nao hivi karibuni, na wenyewe wamesema mazingira yenu ya uchinjaji na mazingira nyama inapopatikana yako sawasawa. Wamekuja watu wengine pia nao wamesema yako sawasawa. Kwa hiyo wale wanaofikiri kwamba mazingira yetu na pengine hata nyama yetu labda haiko salama, nyama yetu iko salama na tuko tayari kupitishwa kwenye viwango vile mnavyovitaka wanaohitaji nyama ya Tanzania ili tuweze kupata soko nje ya nchi na hata kuongeza soko la ndani. Swali lako lingine linahitaji takwimu la kitaalamu. Unahitaji kula nyama ngapi kama Mtanzania na unahitaji kunywa maziwa kiasi gani kama Mtanzania? Iko hivi, nyama unatakiwa ule kilo 50 kwa mwaka. Ule nyama kilo 50 kwa mwaka. Ukimaliza mwaka mzima, kesho unamaliza mwaka, unatakiwa uwe umeshakula nyama kilo 50. Lakini tunakula kilo 15 tu wa Tanzania. Kilo 15 tu kwa mwaka ndio tunazokula. Maanake siku zingine tunakula matembele, tunakula mambo mengine. Lakini maziwa unatakiwa unywe lita 200 kwa mwaka. Lita 200 kwa mwaka. Sasa wewe unakunywa nusu kijiko, sasa sijui lita 200 utazipata lini. Lakini Watanzania kwa wastani tunakunywa maziwa lita 54. Bado tuko mbali sana. Bado tuko mbali. Watu tunahitaji kuongeza zaidi. Asante.
Naomba.